Ni siku 20 ambazo ziliongezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ili watu wote waweze kupata namba zao za NIDA na kusajili laini zao kwa alama za vidole. Lakini licha ya jitihada zilizochukuliwa, lakini bado wananchi wengi wanahofia kufungiwa laini zao kutokana na kukosa namba za NIDA na sababu nyingine za kimtandao kwa baadhi ya mawakala visiwani Zanzibar. Asilimia kubwa ya watu unaowaona wahofia kufungiwa laini zao leo baada ya kuona kushindwa kupata namba za vitambulisho vya taifa NIDA ambavyo wamekuwa wakifuatilia zaidi ya mwezi sasa bila mafanikio yoyote. Kiwa katika pilika za kuendelea kusubiri na kuonekana kukata tamaa kutokana na mtandao kusumbua na kusababisha wao kuendelea kusubiri bila kujua mtandao utakaa sawa muda gani, wanaiomba serikali kuangalia tena kwa jicho la pili.
Misi nakaa Makadara.
Malalamiko yako nini?
Malalamiko yangu kitambulisho cha Mtanzania.
Ehe.
Nilipoteza kitambulisho cha Mtanzania mpaka lana leo nikaja kusajili toka mwezi wa 4 mpaka lana leo kitambulisho sijakipata. Je, serikali mna uamuzi gani sisi? Na tunakwenda nchi tofauti na kinatakiwa kitambulisho. Hii ni namba ya pili. Namba kwanza hii. Namba pili hii hapa.
Si namba za kadi hiyo, namba ya ID hiyo.
Ehe, nimepewa namba kwanza ndo hii. Namba pili imekuja kwa leo hii. Sasa kila siku nitakuwa kaza kuchukua namba.
Tatizo langu katika kitambulisho ni namba ya NIDA sijapata mpaka muda huu. Na sasa hivi na takriban ni mwezi na sasa hivi. Sasa tatizo sijui kitu gani. Sababu tumejitahidi kufuatilia taratibu, lakini mpaka sasa hivi hatujakamilisha huo taratibu.
Wewe umeandikisha
Kuchukua namba ya kitambulisho, lakini mpaka sasa hivi zoezi liko juu, tumeambiwa tusubiri, system imegoma. Kwa hiyo tunaomba serikali na tunamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwa wenzetu wa Tanzania jambo hili wanafanyia haraka zaidi kuliko sisi wa Zanzibar, na hichi kitambulisho ni kitambulisho cha taifa kama rais alivyosema. Kwa hiyo tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano na lile tusie kwa Zanzibar kwa wote alitilie mkazo, kwa sababu kama sisi wa Zanzibar tukionewa kama hivi, yeye ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kilio chote tunampeleka Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa Zanzibar wote.
Wewe umeshakwenda ndani ukaambiwa namba yako bado hauta.
Nimekwenda ndani, system imegoma, tukaambiwa tusubiri, lakini ili zoezi inakuwa ndio ikifika mida yao inakuwa kama hivyo, wanasema system inagoma. Kwa hiyo tunasubiria, alafu tunaambiwa njoni siku ya pili.
Ushauri wangu mimi, naomba serikali ituongezee muda, kwa sababu wako wengi ambao hawajapata vitambulisho na wengi ambao hawajapata namba. Kwa hiyo ushauri wangu mimi watuongezee muda, kwa sababu laini zetu zitafungiwa, na bila kitambulisho we una mawasiliano.
Nilipata wasaa wa kuzungumza na kaimu mkurugenzi wa NIDA kwa upande wa Zanzibar, Hassan Haji Hassan. Anaelezea hali ilivyo kwa sasa upande wa Zanzibar juu ya usajili wa vitambulisho pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo hasa katika kipindi hichi.
Zanzibar sasa hivi hali niko vizuri na wananchi wengi wanakuja wakichukua namba zao za vitambulisho hapa ofisini. Changamoto kubwa ambayo baadhi ya wakati inatukumba hasa kwa wilaya Magharibi B ni swala la network pale. Tunajaribu kuzungumza na wenzetu makao makuu tuweze kutumia VPN pale kama tuliotumia wakati wa maonyesho ya sherehe za Mapinduzi, lakini kiujumla zoezi linaenda vizuri na sasa hivi hadi tunavyozungumza ni zaidi ya wananchi 720,000 tumeshawasajili kwa Zanzibar out of ya 830,000 na kidogo hivi ambao tuna matarajio ya kuwasajili katika kipindi hichi. Kwa sababu zoezi hili ni endelevu, tofauti na wananchi wanavyolifikiria kwamba tarehe 20 tena namba zote zitakuwa tena zinazo ambazo hazijasajiliwa zitakuwa zina sisi. Ni kweli namba ambayo haijasajiliwa haitatumika, lakini mara tu baada ya yule mwananchi kupata namba yake, ile namba inakuwa inatumika. Kwa hiyo nadhani la kufanya ni mwananchi ambaye hajajisajili aje ajisajili na afuate taratibu, na kwa sasa hivi tumefikia hatua ya kwamba wananchi ambao anasajiliwa leo basi siku ya pili ile fomu yake inafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatuna idadi kubwa. Kwa mfano labda nikupe changamoto, kwa mfano mjini katika wiki hii basi wastani wa wananchi ambao tunawasajili ni 100 au chini ya hapo katika wiki hizi ambazo tunaenda nazo. Hatuna upungufu wa wafanya. Hata kama pale ambapo pana upungufu basi sisi wengine tunakaa. Nadhani leo mlipokuja nyinyi wenyewe mmeniona niko chini na jaribu kusaidia pale ambapo pana upungufu. Lakini kimsingi hata nyinyi wenyewe mkiangalia hapo chini idadi ya watu ambao mtawaona. Kuna watu aina, kwa sababu hapa pana watu aina nyingi.
Kuna watu ambao tunahudumia ndani ya ofisi yetu hapa ni watu wa ofisi ya wilaya mjini. Kuna wale ambao ofisi ya wilaya mjini ambao wanakuja kuchukua namba. Kuna wale ambao wanakuja kuanza usajili, yani kwa maana enrollment, kwa maana biometric. Kuna wale ambao wanakuja wageni, tunahudumia pia. Kuna wale ambao wamepoteza, tunahudumia pia hapa. Kuna wale ambao wanataka kubadilisha taarifa zao kwa sababu moja au nyingine ambao ziwiane na taarifa zao nyingine, tunafanya kazi hiyo pia. Lakini pia tuna wafanyakazi wa serikali tunahudumia pia hapa. Na vile vile kuna wananchi ambao wanatoka mikoa mingine ya Tanzania kwa ajili ya kuja kutizama namba zao pia tunahudumia.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.